Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea yaliyojiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Benedict Msungu. Miongoni mwa habari kubwa tulizonazo siku ya leo, Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson ametupilia mbali madai ya kwamba bunge limepitisha azimio la kuziruhusu Tanzania na Dubai kuanzisha ushirikiano wa kiuchumi na kijamii katika kuendeleza maendeleo ya bandari nchini. Akizungumza leo Alhamisi mjini Dodoma katika kikao cha bunge kinachoendelea, mwanasheria huyo ambaye sasa ni mwanasiasa amesema taarifa zinazosambazwa na baadhi ya mitandao ya kijamii ni za uongo na ni kinyume cha sheria zilizowekwa na bunge.
Sioni sababu ya chombo cha habari chochote kusema azimio bunge limepitisha wakati bunge linakaa hapa na linaonekana kwa wananchi wote, na wao hawajaiona hiyo taarifa. Vyombo vya habari vinavyoheshimika vinaanza kuandika habari za upotoshaji. Haikubaliki, mnaleta taharuki kwa wananchi wakati sisi tunawategemea ninyi muwe wa kwanza kutoa taarifa sahihi kwa wananchi. Kwa hiyo nitoe wito huo, na niseme kwa kweli hili litakuwa ni onyo la mwisho kwa vyombo vya habari vinavyofanya upotoshaji kwa taarifa zinazohusu bunge.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA Plasduce Mbossa amekanusha uvumi unaosambaa kuwa bandari imeuzwa, huku akisisitiza kuwa bandari haijauzwa na kwamba mpango huo haupo.
Serikali haijasaini mkataba wa miaka 100, serikali haijaiuza bandari, serikali haijakodisha eneo lote la bandari. Serikali ina malengo mazuri ya kuhakikisha kwamba inaongeza ufanisi katika huduma za bandari. Serikali ina malengo mazuri ya kuhakikisha kwamba shughuli za kiuchumi zinakuwa kwa kasi zaidi. Lakini pia tunaishukuru serikali kwa sababu kuna uwazi ambao unaweza ukatusababishia tukakaa. Si kila nchi ambayo inaweza ikaenjoy hichi ambacho tunakienjoy.
Mjadala kama.
Na kwingineko, serikali ya Tanzania imeahidi kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo yakiwemo mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuhakikisha Tanzania inatimiza malengo ya maendeleo endelevu ya 2030.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Na huko nchini Uganda, Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametangaza kuwa ameambukizwa virusi vya COVID-19 baada ya moja ya vipimo vitatu vilivyofanyiwa uchunguzi kubainika kuwa ana virusi hivyo.
Katika ulimwengu ambamo habari hubadilika kila mara, magazeti ya e-paper ni chombo pekee kinachostahimili mtihani wa wakati. Ndio maana leo tunakupa nafasi kupitia simu yako, laptop au tablet kuweza kupata nakala yako kwa gazeti mtandao, yani e-paper Daily News na HabariLeo kwa punguzo la hadi asilimia 50 kwa msimu huu wa 77 na 88. Wahi kujisajili kupitia epaper.tsn.go.tz ama unaweza wasiliana nasi kwa namba 0754 492 310 au 0715 265 655 kupata ofa hii. TSN ni zaidi ya habari.
Na katika habari za michezo na burudani, klabu ya Yanga imefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kiungo wake Faisal Salum, na sasa nyota huyo wa kimataifa wa Tanzania ataonekana kwenye uzi wa Azam msimu ujao. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter. Na hii ni Daily News Digital.